Taarifa mpya zimeibuka kuhusu ni kwa nini aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya Ezra Chiloba yuko matatani na huenda akakamatwa hivi karibuni. Imefichuka kuwa ubadhirifu wa milioni 662 upo kwenye kituo cha kufukuzwa kwake na uwezekano wake wa kufikishwa mahakamani ni mkubwa mno. Mwenyekiti wa mamlaka ya mawasiliano Mary Muigai anasemekana kuandikia mashirika husika ya serikali kuchunguza Chiloba, mkaguzi wa ndani na maafisa wa rasilimali watu katika mamlaka ya mawasiliano. Ezra Chiloba anasemekana kununua ardhi, nyumba na magari kwa pesa za serikali kupitia kampuni yake ya siri. Mkaguzi wa ndani ameshutumiwa kwa kuficha ufisadi katika mamlaka ya mawasiliano. Mtazamo wa hivi punde wa serikali ni uthibitisho wa wazi kwamba kwa hakika Ezra Chiloba yumo matatani na huenda mali yake kuchukuliwa na shirika la urejeshaji mali. Ukweli wa mambo ni kwamba Rais William Ruto ameahidi kumaliza ufisadi serikalini na anafanya kila awezalo kuhakikisha haya yanafanyika. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.